Media, we maximize your potential.
Kumwaka, ina maana mimi ndo nilikuwa nimepoto, lakini wao vijana walisemaga ikitokea nani tatizo tutakuwa tunachangia, tukashukuru hilo.
Wewe ulikuwa ukingali sambamba,
Sawa? Yeah. Mm?
wewe ulikuwa ukingali sawa.
Yeah, sawa, si ndio hivyo? Yeah. Sasa kutokana na hilo swala, na ilikuwa kweli kwa sababu watu wengi walikuwa wanaambia kwa nini tukiangalia michango ya makundi mengine tunatoa michango kila mwezi, tunatoa kila mwezi, tunatoa tena, na kwa msiba anatuambia msiba umetokea tunachangia. Sasa zile zile tunatoaga kwa mwezi ni za nini? Zile tunatoa kila mwezi kila mwezi kila mwezi tunachangia zinakuwa za nini?
Ya, nadhani Mzee Sunge alikupatia jibu.
Yeah.
Wewe sasa utuelekeze sasa.
Ndio hivyo. Ndio hivyo. Ikaja kuonekana wako sahihi, wao walisema makundi ya kuchangia ni mengi. Kwa hiyo tulikuwa tunafanya Dayton Family, tulikuwa tunafanya Dayton Family ikipatwa na shida yoyote au furaha ile ya nani ya kuchangiza saa vile baby shower nini harusi, tunajumuika kwa pamoja, tunatoa mchango wetu na inafikia ule mlengo.
Nani?
Sawa? Yeah. Sasa kutokana na hilo swala ndio maana nilikuwa nasema sasa hapa inatakiwa tuunde sheria. Tumeshafika hapa. Kundi kama vile nilivyosema liliundwa mwaka fulani hivi na hivi.
Si tuko hapa, wenjo president.
Yeah. Tuunde sheria, na hiyo sheria huo inaundwa na wananchi, ndio inaitwa constitution. Katika nani baadhi yenu sasa tuangalie sheria zile, kila mtu atoe maoni yake, maoni yale ambayo tutaona yametawala ama yale ambayo tutaona haya yanalenga kuendeleza kundi mbele, tunaendana na haya. Kiongozi ambaye atakuja nyuma yangu naye huenda labda anaweza akatoa sheria, anaendeleza mwiyo nini nani hiyo nani yake njia yake.
Aendelee hiyo njia. Niko sawa na wewe.
Yeah. Yeah, unaweza ukaongea.
Mimi sina mengi sana, lakini nilitaka tu kwanza kukumbusha kipindi tunapata uongozi wa kwanza wa Bagaza na Shwazbi kukuwa vice president, kulikuwa na constitution yenye iliandikiwa na ipo na ipo mpaka leo.
Na hiyo mpaka leo ikingaliki
Sasa hii constitution yenye tunajadili ni kuongezea kuile constitution au ile ya kwanza weye muongozi wako ulishaivuta ndo tutengeneze zingine za mupya, au we ulipitia zile unaona hazifai?
wala ya kuvutiwa.
Juu hapo kwa nasema tulikuwa tunaongoza hatuna constitution. Mi najua Dayton Family iko na constitution tena yenye iko écrit.
Yeah.
Kwa hiyo kama benye balikuwa balikuachia we madaraka abakukupatia nayo, ulishabauliza?
Minjo nilipikaka na mikono hawakupatia nayo
Na kama ulishabauliza, unataka ile ivutiwe tutengeneze ya mupya na
ya mupya.
Nisikukate, tutaendelea. Beba liniachia madaraka wa kunipatia constitution yote. Kwanza mimi nilipewa madaraka ilikuwa kama vile maaresie ya giza. Mwenye nilimprecede alikuwa nakataa hata kuja kunipatia nani nini?
Abagaza huyo
Madaraka kunipatia kila kitu, remise
remise reprise.
ya reprise ya akukuwaka pale.
reprise. Yeah. Hakukuyaka. Mpaka napata remise reprise kwa mchungaji na Songe. Nilikuwa nasema yeye kama nakataa basi mimi ndo niko na kila kitu, ukuye nitakupatia kitu. Tuliendaka na wewe. Yeah. Nilikuwa na secret sio wawili, yeah.
Hapana, nyie wawili. Kipindi kile nilikuwa sijakuwa.
Tukaenda kamata hiyo kai. Ni kitu kilikuwa regrettable, lakini hatuwezi kuhesabu hivyo.
Sasa kama kwa Songe ulienda kamata hiyo, nafikiri ya kukupatia vyote juu kwa Songe labda ulienda kuchukua hela juu yeye ndo alikuwa ni mchunga hazina, lakini sekretere mwenye alikuwa mwenye anagombolewa na Asumani ndo huyu,
Dunia ndio ilivyo. Yeah. Yeah, ndio.
Ilikuwa mimi
na constitution ilikuwa na iko mpaka hivi juu ni
mpaka leo.
Ndio.
documents ziko écrit. Asa ndo kwenye mimi niko narudisha swali yangu, zile constitution uliwahi kuzipitia au hauzijui? Ndo maana tunataka tengeneza zingine.
Kama aujue
Yeah, na hivyo.
Kwa mfano
tukupatie kopi.
hiyo ya 10 dolari yenye uko unasema iko mu constitution ya aba benyewe ulikia kuba précéder, hiyo 10 dolari ya kutoa par mois iko, na hata kama ulienda kwa Songe kama mchunga hazina akakupatia zile hela, ni hela ambazo zilikuwa zinachangwa kulingana na ile constitution yenye ilitangulia.
Ndio.
Sasa naona kuyo sujet uko nasema tutengeneze constitution. Sasa siyajua ulifuatilia hiyo abakupatia navyo Au hautaki kujibaze na bile juu tutengeneze hapa, kwa sababu ukiniambia constitution bya mingi venye tunaweza tengeneza hapa mwile constitution biko amo
Ya mpya.
Ndio.
na vinaandikiwa. Sasa tunaweza kia tengeneza vingine vitendana na ile constitution ya kipindi secrétaire ni Baudouin, biko amo na biko écrit, ni vitu vya kupewa unavipitia. Na kwanza mimi nilitegemea mpaka leo vingekuwa vilishapitiwa, afu tuseme hiki kilishapitwa na wakati tukibadilishe.
Na wakati tulibadilisha, ndio.
Sasa kama unasema tutengeneze constitution leo, ina maana ile hauyaipitie, si ndio? Niko sawa hivi? Yeah, sasa ilitakiwa upitie ile kwa sababu yaliyo mengi yameandikwa mle, ni documents ziko écrit na zipo.
Ndio.
Sasa tutakia tengeneza hapa vitenda gongana tena na vile vile.
Benye tuko nayo tulikuwa nayo
Kwa hiyo tunaweza poteza muda kukia kutengeneza vitu ambayo vipo. Kwa hiyo ombi langu ilikuwa ni kwamba kama Baudouin au yeyote ule mwenye iko na zile documents juu zilitumiwaga mu Dayton Family, anaweza akazituma ili tuseme hii tunapitisha au uongozi wako hii inakataa, kuliko kusema tena tuanze kuunda constitution lingine. Asante.
Ndio.
Ya mimi cha kuongezea tu ni vizuri sana umepatiwa nafasi ya kutuelewesha hapo hiyo nafasi, kwa sababu kama mimi mmoja nilikuwa kwenye giza kwamba tuunde nyingine, na hiyo kweli mlitumaka constitution kwenye group ya muda mrefu, wengi wetu wanajua, lakini ya ile kumbukumbu ya kurudilia kitu ndio tulikuwa narudilia kwamba hii constitution tuitume tena, tuitume tena, tulikuwa tunaituma, yani tulituma mara moja tu, nikaendelea hiyo mara moja tu, kita ku replay hatukuwa na replay hapana.
2019. Ya, inaweza kuwa modifié.
Na wewe ulikuwa mgombea ile siku, ulikuwa mgombea na constitution ikaandikwa.
Yani wa mgombea yeah. Mawazo yangu ni hivi, mimi na wazo ambayo secretary kama uko nayo hata kwenye simu unaweza tutumia yenyewe
Ya, hivi sasa mi siko tena secrétaire.
Kamata.
Kama uko na documents lazima tu
Naanza kidogo.
No, kama niko
Dayton Family.
Endelea tu na kazi yako.
unasema kama niko nayo naweza
Kwenye simu
Niko nasema.
kusukuma.
unaweza ukalisukuma ku Dayton Family.
kwa sababu hiyo nani constitution sisi tukabidhiwaga yenyewe, ambayo tukabidhiwaga ni tofauti na hiyo constitution.
Hii vitu ni hatari.
Lakini tukikabidhiwaga najua tu kwa na yote kujadili tufanye kitu fulani kitu fulani. Najua hiyo constitution tungisoma na tuangalie kwamba je, kama kutakuwa mabadiliko yote mtu ambaye tutapunguza tutaongeza. Kwa sababu tuna nando kama tunatia kikao ili tuendeleze Dayton Family mbele.
Ya, hiyo ndio wanaita modification, sio ubadilisho, lakini modification kama unaongeza.
Ya ambayo kama uko nayo unaweza tusaidia ili tuisome na tuigusie.
Utaipata
Sasa hivi eti ni watu mi siwezi kutoa sasa hivi, labda
ukifika kunyumba, iko madocuments zako.
ya hiyo madocuments mwenyewe nilitumia Shazbi njo.
No, nataka tuweke référence claire. Kama we unaweza enda kuiangalia mu madocuments uitume, na kama hauwezi ipata basi
Kidogo Shazbi labda anaweza kuwa nayo kwenye simu yake.
No, siwezi kumwachilia Shazbi charge yote eti ni yeye.
tufanye hapa tu juu tuendelee.
Hiyo wakati bado tulikuwa président mwenyewe tulikuwa na ilikuwa Bagaza, so tukasema Bagaza tuletee hiyo document, mimi ni mwandishi tu, napika ta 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 ta, naandika vyangu gisi naelekezwa, naandika, ndo hiyo. Tufanye vitu kwa ufupi ya muda, tuchukue muda tuone gisi tunaweza kuzitoa lakini najua hiyo document minjo niliandikaka na mikono yangu.
Jambo jambo.
Wa kwanza huwa
Ah, wewe ututolee fujo, usimpigie wala na mimi ndo niko ripoti. Wewe ulisema utakuya, ufike juu ya nini?
ndio ushamaliza.
Hauna mpango.
Ushamaliza.
Sasa simu ya
Sasa
Awe sawa, bila dakika kikao kilishaanza na mimi niko na rekodi kupatia break yenye abayakuya. Sasa unipigia huko na nikata.
Kamati kuu.
Mpigie iko hapa mukuyakuya nshini hapa.
Sasa hapo. Wewe
Ole vile
Aloba kuu ono.
Eh?
hapa wewe
Eh?
Yoba ochu.
polisi batalizo hapa.
Yana.
President, mimi nishamaliza vyangu.
Aisha kujibia muaudio
Unamaliza?
Yeah.
mwenye iko na zile karatasi za constitution ni Bodu.
Mbo, nafikiri hicho kiona mnaongea hapo, mimi niko na kielewa. Cha kwanza kinaweza nikasema hakuna archive yoyote ambayo tulipata sisi viongozi wa sasa baada ya sisi kuchukua madaraka, ambayo tulipata archive bwana. Wale waliotangulia na waliowatangulia archive zao ni hizi.
Musomeni hapa
Mpite hapo.
baadaye nyinyi wenyewe watakuya, musomeni hapa
Susikilize kwanza shini hata
Sasa watakuja, wanakuja na kwa elema nani inakuwa effet historique. Ni madocument historique. Si mimi sikuzisoma, wewe ulisomaga hazo? Aso. Tole boy tabu yose ya uhusiano na ete. Haikukuwepo.
azwayo tende Swahili ni kikao ya watu wote, ongea Kiswahili.
Haikuwepo hiyo ya. Hizo nani hizo archive hatukuzipata. Sawa bro? Kama mwe
Swali ni hii, presida wetu, utasubiria hiyo constitution ya venye balikutangulia kuongoza au unataka tutengeneze ingine constitution hapa?
vingine mupya.
Mbona ujiweke uko like
Juu constitution iko ya wale baliwahi kuongoza kabla wao hujachukua madaraka.
sawa.
Jua ulitaka tutengeneze ingine constitution hapa, nikakwambia uko constitution na yenye iko écrit kwa unaweza ipitia na kama utakubaliana nayo.
Ndio.
Na
Huyu njo alipingaka huyu,
bahati mbaya zaidi ni kwamba tunakiingia mkikao, wewe hauyaipitia ile constitution.
anaijua alipinga.
Sasa una bare bile tufanye constitution hapa au utapitia kwanza bale waliwahi kuongoza? Tusimame constitution, muda unaenda.
Yeah.
Okay.
Mimi president.
Kama una vibare tufanye vya mupya hapa hapa, na kama utasema
Yeah.
So
tusikilizie vile tuingie mwingine sujet. Asante.
unaweza kujibu?
Yeah, mimi kwa mawazo yangu, kwa sababu zile ambazo zimeundwa ndio mimi tuache sisi madaraka na watu wote wakafuatilia zile constitution. Tuzisubiri zije, tuzisome na tujulishe watu hivi vitu ndio tutaendelea navyo. Sio kwamba tuanze tena kuunda vingine sababu tukue sababu wapinzani, hapana. Subiri vile ije, tuisome, tuisome, tuisome na tujulishe watu wana sheria zetu za kundi ambazo tutatembelea ni hizi hapa ambazo zilikuwa awali, lakini msamani kutuwajulisha nini mapema. Na kama kutakuwa mabadiliko yote kuhusiana na hiyo sheria ambayo tutaunda hapa, tutawajulisha baadaye. Ndio kwa mawazo yangu hayo. Tusubiri ije, tuisome, tuisome, tuipitie. Tukishaipitia ndio tutajua kwamba hapa ni kuzuri na hapa ni kubaya, ndio tumekaribisha. Asante.
Samahani shughuli. Wale ambao wamekuja sasa hivi chakula kiko mezani huko. Haina haja tena mpaka tuambie watu watangazie. Fika mezani pale chukua kile unapenda. Kama kimesha poa unaenda unachemsha mweko.
Sasa tuende kula, tunasikia kikao tunakuwa.
Ya ongea bro.
Asante sana President kupatia nafasi ya kuongea.
Wako na rekodi.
Sasa sisi tuliwahi kuunga hiyo katiba tayari,
Ujipate wewe ndio videographer.
na mimi njo nilipigaga hiyo kwenye mashine kila kitu.
Kwenye mashine.
Sasa kama juu unasema mi nitoe hivi, mimi sina kopi hata moja, sina nayo. Sio eti kudanganya watu, sina nayo. Kama unaamua
Kama una nayo sasa haujimu ya akili yako.
huyo mwenyewe alikuwa president ndio alikamataka manufacture zote chochote
Okay. Maekri yote akatoa.
zote ya sikubaki na kopi hata moja.
Okay, poa. Hicho nacho kioso.
Amekuwa kuitana huyo uchaguzi.
Hicho nachokiongea bro, nafikiri tuko sambamba. Tunasema hamna kumbukumbu, lakini tulikuwa tunatamani tupate kumbukumbu kutoka kwenu, kwa sababu kipindi tulichukua madaraka sisi hatukupewaga kitu chochote kinachohusiana na sheria za kundi.
Lakini tulikuwa tunajaribu kuunda sheria sisi kivyetu, muhula wa pili. Muhula wa kwanza labda, na ndio maana niliwaambia na regrete sana Bagaza angekuwepo hapa, labda angenifafanulia kwa sababu ndo president nani presida wangu. Angeniambia ilikuwa hivi moja mbili tatu, na hizo sheria huenda angekuwa anazifahamu yeye kama kiongozi, kama hizi ambazo tuko tunapenda tuziunde leo.
Watu washichwa
Na sheria za mingi zilikuwa zinaegemewa kuundwa leo, na ndio kile niliwaambia wengi hawapo hapa, kama Wamile nani baba Abasi walikuwa wanapendekeza hiyo sheria, lakini sitazijibu kwa sababu hawapo hapa.
Misa.
Kwanza Misa alikuwa hapa, yeye ndio alikuwa mpinzani wa
Anaenda kuyola, iko na kuyola, iko na kuyola.
Hapana misa.
Niko hapa baba, nasikia.
Iko pale.
Anakuyola.
Niko nasikia baba.
Sinjo huyu mafutumbu huyu.
Yeah.
Niko nachemsha chakula.
Hizo sheria ndio maana niko nawaambia hivi, kama kuna mtu ambaye anajua kuna sheria ambayo inaendeka ku Dayton Family haiko nani salama, aseme hapa, tuongee, tujadili, tujue hii sheria kweli.
Misa ni president. Ni president. Hawezi ita mafutumbu president.
Bella Media, we maximize your potential.